Tuko Arusha na tumekuja kwa ajili ya kazi moja tu, ni kushuhudia movie mpya ya Irene Uwoya, na moja kati ya watu ambao waweza kufika hapa ni pamoja na mama yetu, Mama Kanumba. Mama, hongera sana kwa kwanza tu kupewa mwaliko kufika kwa ajili ya kushuhudia movie ya Irene Uwoya.
Asante, namshukuru sana Mungu, namshukuru na Irene Uwoya kwa kunikumbuka.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na movie mpya ya Irene, umeshuhudia. Najua wewe ni mtu wa movie na umekuwa ukicheza movie, labda pengine uhalisia ambao pia ameuvaa Irene Uwoya kwenye movie mpya ya Olema, labda pengine unaizungumziaje?
Yaani Irene Uwoya kajitahidi, ni movie nzuri ya kiasili na imefikisha ujumbe. Kwa kweli amecheza uhalisia. Amecheza uhalisia sana sana sana.
Okay.
Na yuko vizuri.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana sana kwenye movie ya Olema?
Ni kwa mfano kama vile uhalisia, wamevaa kiasili, wameongea maneno ya kiasilia ya Kimasai na wameelezea, yani ujumbe wa kusema mtu akiumwa mpelekeni hospitali, msiwe na imani kwamba kafara sijui nini na nini. Yani ni ujumbe ambao umefika.
Okay. Uliwahi kusikia labda maisha ya watu wa Kimasai walivyokuwa wakiishi? Leo umeshuhudia jinsi ambavyo wameigiza na kuna namna ambavyo umejifunza kupitia movie ya Olema.
Mimi Wamasai tumewasoma shuleni historia yao. Kwa hiyo walivyoicheza mimi nimefurahi walivyoigiza na mpaka wanafikia pointi ya kuletewa maji. Yani kajitahidi sana sana sana, na naomba na wengine waige mfano huo.
Sawa, movie ya Olema ni movie ambayo pia unaitazama kwa jicho gani? Labda kwenye italeta mapinduzi kwa kiasi gani katika tasnia yetu ya movie?
Ni kuwa na moyo. Unajua tatizo letu wengi wanapenda wapate faida kubwa, lakini naona Irene ameweka pale hela, hakujali faida, amejali ujumbe ufike. Mimi ndicho nilichokiona.
Okay.
Toa nani, yani pata faida kidogo, lakini watu wapende. Safari nyingine utapata faida kubwa, maanake hivi wameiona, watapenda na watamfata. Yani amefungua njia.
Sawa, watoto wako mara nyingi huwa ukutana nao mara kwa mara. Leo umemwona Jackie Wolper, leo umemwona Kajala, mtoto wa Kajala umemwona, lakini pia umemwona Elizabeth Michael Lulu. Pengine mkusanyiko kama huu huwa unatamani huwa unakutana nao mara kwa mara, kwa sababu ni vijana ambao wamehusika kwa asilimia kubwa na kijana wako ambaye pia hatuko naye pia katika tasnia hii.
Mimi nimefurahi. Unajua huwezi kulazimisha mkutane mara kwa mara, wana shughuli zao, wanahangaika, kila mtu kukicha anauombea mguu wake, Mungu bariki mguu wangu nipate riziki. Lakini kwa vile hatuna ugomvi nao, sina ugomvi nao, mkikutana habari gani nzuri, hai hai hai, basi kila mtu anaendelea na mambo yake.
Lakini wewe mnawasiliana nao mara kwa mara, si ndio?
Kwa mfano ukiwa na shida nini, mnawasiliana, sina tatizo nao.
Sana sana nani? Wolper?
Wote, wewe unataka nikwambie nani? Wote. Wote ni wanangu na wote wamefanya kazi na Kanumba.
Okay.
Kwa hiyo sina tatizo nao.
Ulishakutana na Paula mtoto wa Kajala?
Paula ni uso.
Mjukuu wako yani?
Mimi leo ndo nimemuona.
Uliye kumuona. Okay. Nakumbuka kuna clip ilitembea jana ya wewe na Elizabeth Michael Lulu, ilisemekana kwamba hamjaonana miaka 5 na hamkuwa mnazungumza. Leo nadhani zile nyongo watu mmezitema sasa, na imani pia mmezungumza, labda pengine umejisikiaje kukutana na Elizabeth Michael Lulu?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Mtoto akinyea mkono hutaukata, na mtoto akitoka hata akirudi miaka 100 unafurahi. Kwa hiyo naomba niishie pale.
Okay.
Nilifurahi na yeye akafurahi, basi maisha yaendelee.
Ulikaona kalikuwa bado kadogo kipindi hicho.
Au udogo wake mimi sikuupima, sijui umri wake.
Hapana usumbufu kwenye kushuti, kusema kwa maana ya kwamba makelele na nini, unajua tukiwa na shoot tunahitaji utulivu. Kwa hiyo Arusha angalau kumetulia na watu wa Arusha wana ushirikiano mkubwa.
Angalia kamera, sorry.
Shida tu ilikuwa kwenye uigizaji kwa sababu waliocheza wengi walikuwa sio wasanii.
Scene ipi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako?
Ilikuwa scene ile ya
Ile unamtaka mtoto ile.
yeah.
Eh? Kuna namna fulani imekugusa ile.
Ilinigusa sana. Yaani nilijikuta nalia kweli.
Okay, sawa. Ulikuwa unachukuliaje ile moment ambayo pia like kama kuna masaa yule mwanamke anakufukuza pale nyumbani uondoke, ulihisi kama unanyanyaswa? Uliwahi kupitia moment kama hii labda?
Kiukweli sijawahi kupitia hiyo moment, lakini
Ulikuwa unaichukuliaje watu naigiza ile scene?
Nilikuwa na feel, yani nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nawaza mtu ambaye angekuwa nafasi yangu kiukweli kweli anajisikiaje. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Nataka nifahamu kumconvince mama kukupa mtoto mdogo kama yule, how was it kwanza?
Yaani nicho kilikuwa kitu kigumu kuliko vitu vyote. Kwa sababu yule mtoto alikuwa ametoka kuzaliwa.
Alafu na mazingira yenyewe yale yalikuwa sio rafiki kabisa.
Yaani alikuwa ametoka kujifungua.
Okay.
Yeah.
Umegusia tamaduni za Kimasai haswa ili la ubaguzi, inaonekana kwamba wana mila zao ambazo wanaziangalia haswa kwa mwanamke, lakini pia kuna baadhi ya mtoto akizaliwa na mwanamke ambaye hawamtaki ni kama kafara wamesema. Sasa zile nadhani ni jamii zote za Kitanzania zitafurahishwa na kile ambacho kinaendelea, au nadhani kuna mila zao ambazo waendelee kuziishi kama Wamasai?
Kwanza lazima itambulike kwamba ni historia ya kufikirika, lakini ilichezewa tu Masaini.
Okay. Yes.
Na tulitaka tu kupeleka message ambazo kuna watu zinawatokea, sio tu kwenye mila, sio kwamba ni mila za Kimasai, kuna jamii zinafanya mambo kama hayo kwenye maisha ambayo tunaishi. Lakini historia ya kufikirika, sio kwamba Wamasai wako hivyo. Wamasai ni watu wazuri sana.
Taarifa zinasema kwamba sehemu ambayo mmeshuti una historia nayo. Ikoje?
Yeah, wakati na shoot pale nilibahatika kuongea na babangu, akanambia hiyo sehemu ambayo tunashoot na ndio sehemu ambayo yeye ametokea.
Kwa mara kwanza Krish alikuwa hajaona, ulisema hujaona hii movie. Na mara zote wanasema kwamba mtu ambaye hajaona movie akiona kwa mara ya kwanza anakuwa na picha nzuri kabisa ya movie ile ikoje. Krish, tuelezee kwa ufupi. Umeonaje movie ya Olema?
Movie ya Olema ilikuwa movie nzuri sana. I enjoyed it and it was out of all of the movies I've ever watched here in Dar. I'm not a fan of Bongo movies, but this is the first movie that I can say that I liked it.
Kwa hujawahi kuangalia movie yote ya mamako?
Kuna waigizaji wengi sana ambao pia wamehusika kwenye, tunataka tuzungumze na jamaa.
Basi mwacheni mtoto.
Njoo hapa.
Naomba nikupe mic.
Sogea.
Mmoja kati ya watu ambao pia wamehusika kwenye Olema ni pamoja na brother hapa. Kwanza hongera sana, na by the way, kwa upande wangu mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukuona.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehusika kwa asilimia kubwa kwenye movie ya Olema. Tuambie kuhusiana na experience. Hii ni movie kubwa, labda pengine ulikuwa uitegemea itakuwa kubwa kiasi hiki.
Matarajio ya movie yoyote yanaanza kwenye mswada. Kwa hiyo toka ninapewa mswada ni movie ambayo nilitizama kwa ukubwa pengine kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua ya kufanyika, niliamini kwamba hii end product ambayo Watanzania watakuja kuiona itakuwa ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Share na sisi experience moment zile ambazo wakati mna shoot kule kijijini, kuna vipande ambavyo unakumbuka ukasema da bana, hizi scene zilikuwa ngumu sana kwenye Olema.
Itambulike kwanza Olema imeshutiwa miaka 2 nyuma. Kwa hiyo experience ambayo naweza kushare ni kwamba mimi kipindi naanza kuingia kwenye game, ina maana ndo mara ya kwanza naigiza na Irene Uwoya.
Ah, ni mara ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mwaka huo, achana na hii tulikuja kushuti mara ya pili. Kwa hiyo kuna vitu, kuna moment nyingi ambazo unapokutana na msanii mkubwa sometimes una lose confidence, lakini director ameplay part kubwa sana. Nimshukuru sana director Majagi kwa sababu alitujenga akatufanya wote tumekuwa kitu kimoja, mkubwa akashuka chini, mdogo akapanda, tukakutana katikati, na ndio maana tumetoa kitu kizuri. Na sisi wasanii ambao tunachipukia au tunakuja tumeonyesha uwezo ule mkubwa, kwa sababu tulitoa uoga, tukaweka kujiamini, tukamsikiliza director. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tumekifanya ambacho leo waandishi wa habari na baadhi ya Watanzania wamekiona hapa Arusha na kuiona ni movie kubwa na movie nzuri.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye movie ya Olema.
Asante sana.
Labda umedeliver kile ambacho ulikiwaza tangia uko kwenye maandalizi ya movie mpaka inakamilika mpaka leo tuna premiere.
Hakika.
Okay. Experience yako kwa Tanzania na mashabiki wa Bongo Movie.
Pardon?
Kipi ambacho unawaambia sasa mashabiki ambao wanaenda kuitizama movie ya Olema kwa mara ya kwanza kama ambavyo tumeitizama leo hii?
Ni movie ya kimapinduzi na nyinyi ni mashuhuda. Hatujawahi kuwa na movie ya aina hii, ni storyline nzuri. Wamekutana wasanii wa level tofauti, wakaunganisha mawazo ya mwandishi, tumedeliver. Nafikiri ni movie nzuri sana ambao Watanzania wanatakiwa waione na maproducer wengine ambao wanakuja wasianzie tena chini, waanzie hapa Irene alipoishia. Yeah.
Sawa. Na dada yetu yuko hapa bana. Ni mtu ambaye pia katu surprise kidogo kwenye lugha ya Kimasai pale. Hongera sana.
Shukran.
Kazi kubwa sana Mariam.
Shukran sana.
Okay. Kwanza tupe kwanza experience mara ya kwanza unaanza kucatch ile lafudhi ya Kimasai. Tunajua tu hatukutegemea. Nilikuwa napiga story na Rick Media pale akaniambia bana, hivi ni Mariam ambaye pia huyu ambaye tunamjua sisi.
Yeah, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa kushika hiyo Kimasai language. Yeah, lakini kwa sababu mimi ni msanii, I had to do it. Yeah.
Ipi ilikuwa ni ngumu zaidi kwako?
Sini ngumu zaidi kwangu ilikuwa ni ya kuna sini imepita, nilikuwa nimevaa white, nimeenda waterfalls. Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Kwanza niliumwa siku kama 3 hivi, kwa sababu nilipandishwa milima ambapo nilikuwa sijawahi kupanda, na yale maji yakawa yananimwagikia. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kukaweza kukariri lugha ya Kimasai?
Within 1 hour, I think. Was it 1 hour? Yes. Kitu kama 1 hour niliweza catch up.